Purpose defines what you can do.
Kusudi linatambulisha nini unaweza kukifanya.
You are a prophet.
Wewe ni nabii.
I've called you as a prophet unto the nations
Nimekuita wewe kama nabii kwa ajili ya mataifa.
to root out what is unwanted,
Ni kung'oa kile ambacho hakihitajiki,
to pull down the structures that are not wanted,
cha kuangusha mifumo isiyohitajika,
to scatter,
kutawanya,
to plant God's purpose.
kupanda kusudi la Mungu.
So purpose defines what you can do.
Kwa kusudi linatambulisha nini ambacho unaweza kukifanya.
I will give you teachers after my own heart who will feed you with knowledge.
Nitawapatia walimu waupendezao moyo wangu, watakawalisha na ufahamu, maarifa.
By a prophet, he took them out of Egypt.
Kwa nabii aliwatoa kule Misri, kwa kupitia nabii wakahifadhiwa.
By a prophet, they were preserved. So they are teaching prophets.
Kwa hiyo unajua kuna manabii wafundishaji,
They are a building prophets.
kuna manabii wajenzi na kuna manabii wanaokomboa.
They are a delivering prophets. Your purpose defines what you can do.
Kusudi lako inatambulisha nini ambacho unaweza kukifanya.
Your purpose defines what have you been called to do.
Kusudi lako linakutambulisha ni nini ambacho umeitwa kukifanya.
Until you discover what you are supposed to do,
Usipogundua kile ambacho umeitwa kukifanya,
you remain a frustrated personality.
utabaki kuwa ni mtu uliyechanganyikiwa siku zote.
You will do this one today, you will do that one tomorrow.
Utafanya kitu hiki leo, utafanya kingine kesho, utagusa hiki, utakiacha, utaenda kingine.
You will touch this one, you leave it, you hold another one. There is no way you will take me out of the altar.
Hakuna namna utaniondoa mimi katika madhabahu.
It is not a matter of trial and error.
Unajua sio jambo la kujaribu na kushindwa.
It's not a matter whether it will work or will not work.
Si jambo la kwamba ama itafanya kazi ama ifanye kazi.
Forever, ever, this is where I shall be.
Milele na milele, hapa ndipo nitakapokuwa.
Whether it is working or it is not working, what I know, I am called to preach the gospel.
Ama inatenda kazi ama ifanyi kazi. Ninachokifahamu, nimeitwa kuhubiri Injili.
Whether only one person comes, I will preach.
Ama mtu mmoja amekuja, nitamhubiria.
20,000 comes, I will preach.
Watu 20 waje, nitahubiria.
No person comes, I will preach.
Mtu asije yote, nitahubiri bado.
I can preach to chairs because that is what I'm called to do.
Naweza nikahubiria viti, kwa sababu hicho ndicho ambacho nimeitwa kukifanya.
Circumstances around me does not define what I do.
Mazingira yananizunguka hawezi kutafsiri ninachotakiwa kufanya.
I've already discovered this is what I'm supposed to do.
Tayari nishagundua hiki ndicho natakiwa nikifanye.
So purpose defines what you can do.
Kwa kusudi inakwambia ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya.
If you are purposeless, today you will sell tomato.
Kama ni mtu ambaye huna kusudi, leo utauza nyanya,
Tomorrow you will open cloth shop.
kesho utafungua duka la nguo,
The other day you'll be selling water.
siku nyingine utauza maji.
If water is not selling, you will jump to food.
Kama maji hayauziki, utakimbilia kuingia kwenye chakula.
But a person that I discovered, this is my place, I am a water seller, he will not jump out because of challenges.
Lakini mtu anayegundua kwamba hii ni eneo langu, mimi ni muuza maji, hata toka kwenye maji kwa sababu ya changamoto.
He will look, where are the challenges coming from?
Atatazama wapi changamoto zinakotokea, kwa nini zinatokea, na namna gani mimi naweza nikashughulika nazo.
Why are they happening? How can I deal with them? The person who discovered the electricity,
Mtu aliyegundua hii umeme
he failed 999 times.
alifanya majaribio kwa kushindwa mara 999.
999.
999.
It was 1,000 times
Ilikuwa ni mara 1000 ndipo mwanga ukatoka pwa.
that light whoop. Purpose.
Kusudi.
Purpose.
Kusudi.
You see the power of purpose?
Unaona nguvu ya kusudi inakufanya kudumu kwenye kitu kimoja.
It makes you stick. Purpose make you stick.
Kusudi linakufanya kudumu mpaka utakapodumu hautaweza kuwa kwenye kina.
Until you stick, you won't become thick. Number 3.
Namba 3,
Purpose defines your relationship.
kusudi inatambulisha uhusiano wako.
Purpose defines your relationship.
Kusudi inatambulisha uhusiano wako.
You will never know who to relate with
Hautajua nani wa kuhusiana naye
unless you discover your purpose.
isipokuwa umegundua kusudi lako.
Two cannot work together except they agreed.
Wawili hawezi kwenda pamoja isipokuwa wamekubaliana.
Friendship that is not based on purpose
Urafiki usiojenga katika kusudi
will give you pain one day.
utakuletea maumivu siku moja.
God created Adam.
Mungu alimuumba Adam,
He gave him an assignment to till
akampatia jukumu kulima
the Garden of Eden and to keep it.
ile bustani ya Eden na kuitunza.
Then he told him, I will give him an helpmeet.
Na baadaye akamwambia nitakupatia
Help according to the purpose.
msaidizi sawa sawa na kusudi ulionalo.
Jesus called the disciples
Yesu akawaita washirika wale wa mitume,
and sent them two by two
akawatuma wawili wawili kufanya kusudi fulani.
to do certain purpose. Purpose defines your friends.
Unajua kusudi linakutafsiria nani awe rafiki yako.
Purpose defines who you will marry.
Kusudi linakwambia ni nani utakaye kuoana naye.
Purpose defines who you relate with.
Kusudi linakwambia nani wa kuhusiana naye.
Relationship don't work on love.
Unajua mahusiano hayafanyi kazi kwa ajili ya upendo.
Relationship work on purpose.
Mahusiano hutenda kazi katika kusudi.
Until you discover your purpose,
Mpaka utakapogundua kusudi lako, hautagundua mume wako, hautagundua mke wako.
you will never discover your husband. You will never discover your two wife. It will be a matter of trial and error.
Itakuwa ni maisha ya kujaribu na kushindwa.
When you discover you, you discover your spouse.
Unapojigundua wewe, utamgundua mwenza wako.
When you discover you,
Utakapojigundua wewe,
you discover your friends.
utamgundua rafiki yako.
I don't relate with people anyhow.
Mimi sihusiani na watu vyovyote vile.
I relate with people on purpose.
Ninahusiana na watu katika kusudi.
You will never see me having a friend.
Huwezi kuniona mimi nina marafiki.
I don't have friends.
Sina marafiki.
I just relate with people
Ninahusiana na watu
according to what I carry.
kulingana na kile ninachokibeba.
If you add value to me, I will bring you closer.
Kama unaongeza thamani kwangu, nitakuleta karibu.
If I add value to you, I will bring you closer.
Kama naongeza thamani kwako, nitakuleta karibu.
If I cannot bless you, I cannot touch you, you cannot receive what I carry, I put you far.
Kama siwezi kukubariki, siwezi kukugusa, huwezi kupokea ninachokibeba na kuweka mbali.
So I relate with people based on what I carry,
Kwa hiyo nahusiana na watu kulingana na kile ninachokibeba,
based on what I do.
kulingana na kile ninachokifanya.
You put more value on me,
Unaweka thamani kwangu, basi hapo utakuwa rafiki yangu.
then you are my friend. I don't read books anyhow.
Mimi sisomi vitabu vyovyote tu, hapana.
No. I read books that will sharpen my purpose.
Nasoma vitabu ambavyo vitachochea makusudi yangu,
May God give you understanding.
na Mungu akupatie ufahamu.
You know, many of you don't understand what I'm talking about.
Unajua wengi ambao tunachokizungumza hapa,
But there is someone who is understanding me.
lakini kwa mtu anayenielewa mimi,
If you understand what I'm communicating this morning,
kama utaelewa tunachokizungumza asubuhi hii,
you will never fail in life.
hautashindwa kamwe katika maisha.
If you understand what I'm communicating this morning,
Kama utaelewa tunachokieleza asubuhi hii, hautakuwa na maumivu maishani mwako.
you will never have pain in your life. You will just having a gainful life.
Utakuwa na maisha ya faida siku zote.
Number three.
Namba 3.
You see number three, number four. I said number one, purpose does what?
Tusema namba 1 faida ni ipi?
Eh? Identifies your office.
Inatambulisha eneo lako la kazi.
It identifies what you can do.
Inatambulisha nini unaweza kukifanya.
Number two,
Namba 2,
I said purpose. Eh? Okay, what you can do. Eh? Number three.
namba 3,
Eh? Your relationship. Number four,
namba 4,
purpose identifies where you can live.
kusudi inatambulisha wapi unatakiwa kuishi.
You don't just move from one city to another
Hautoki tu kutoka jiji moja kwenda lingine unatafuta majani mabichi.
looking for green pasture. No.
Hapana.
Someone who is industrious
Mtu ambaye ni mtu wa viwanda
needs to live in a city.
anatakiwa kuishi jijini.
Someone who is a farmer needs to live in village, in the bush, where there is plenty of space.
Mtu ambaye ni mkulima anatakiwa kuishi kijijini, huko kijijini kwenye mashamba ambapo kuna maeneo ya kutosha.
A doctor is supposed to live where there is sickness.
Daktari anatakiwa kuishi mara kuna wagonjwa.
Eh? Purpose defines where you can live.
Kusudi itakwambia wapi unatakiwa kuishi.
Your purpose defines your location in life.
Kusudi litakutambulisha eneo lako la maisha katika maisha.
You don't live anyhow.
Hauishi namna yote vile.
There are places you go, your purpose dies.
Kuna sehemu naenda, kusudi lako linakufa.
Hello?
Halo?
Places matter very much.
Unajua maeneo ni ya muhimu sana.
Most of you, if you discover, you check very well, you will discover there is a place that you were, your life became flourishing.
Wengi wenu hapa ukigundua, ukitazama vizuri, utagundua kuna sehemu ambapo upo, kuna sehemu ambapo ulikuwa maisha yako yalikuwa na ilistawi, na baadaye ukatoka ukaenda sehemu nyingine
Then you moved, you went somewhere else, and your life began to deteriorate.
na maisha yako yakaanza kushuka chini, kukuonyesha kwamba hiyo eneo, hilo eneo uliopo liko dhidi ya makusudi yako.
To show you, this new place is against your purpose. Hello?
Halo,
You're a fisherman.
wewe ni mvuvi,
You live in Dodoma.
unaishi Dodoma,
Where are you going to catch fish?
utaenda kama wapi samaki Dodoma?
I tell me now,
Hebu niambie sasa, Dodoma, wewe ni mvuvi,
if you're a fisherman, you're supposed to be located where there is water.
unatakiwa kupatikana mahali ambapo kuliko na maji,
Not only water, where there is fish.
sio maji tu, pia palipo na samaki.
You're in Dodoma, we ask you, what is your work?
Huko Dodoma tunakuza, wewe kazi yako ni ipi?
You say, I am a born fisherman.
Mimi nimezaliwa kuwa mvuvi.
God has showed me vision.
Mungu ameonyesha maono.
I am a fisherman.
Mimi ni mvuvi.
Dodoma.
Dodoma.
Your purpose defines your location,
Kusudi lako litakutambulishia uelekeo wako,
your geographical place where you can thrive.
eneo lako la kijiografia, wapi uishi, pale ambapo unaweza ukashamiri na kustawi.
You see,